Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi leo sitaongea na ile ukali naongeanga, na leo nitaongea kwa upole. Mimi nataka niambie watu wa Suna, mfungue macho. Watu wa Suna wametumiwa miaka nenda miaka rudi, lakini tumekuja kugundua mwenye anaharibu. Mimi nataka niulize watu wa Suna, Junet akichukua hizo mashamba, watoto wetu ama mababa zetu wataenda kujenga wapi ama wataenda kulima wapi? Na hapo Suna sisi hapo ndio watu wanafanya biashara. Sisi tuwezi kubali kiongozi mwenye anafaa tutetee, yeye ndiye anakuja kutunyanyaza. Sasa mimi nataka niambie watu wa Nyatike, sisi tuwezi kubali kitu kama hiyo kutendeka, kwa sababu huyu Junet anajifanyanga yeye ndio mzuri, lakini Junet ndio nyoka mkubwa hapo ODM. Anatumia jina ya Raila Amolo Odinga vibaya. Raila Amolo Odinga hana makosa. Na Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuambie, wakati unaleta watu hapa wanataka wasimame, angalia huyu ni kiongozi mgani mwenye napatia ticket. Hapa ODM imekuwa watu wanakujanga wanaona, wanalilia Raila, akishawapatia ticket wanaanza kutumia jina ya ODM vibaya. Unaona mtu kama Hassan Joho. Sasa saa hii Joho na Junet wameshikana, wana grab shamba za watu wa Nyatike. Na sisi kama vijana tuwezi kubali mashamba za mama zetu, mababu zetu ndio walioacha hizo mashamba waende nazo.
Hatutakubali
Hiyo hatutakubali.
Tuwezi kubali kitu kama hiyo.
hapo.
Sisi tuwezi kubali ati mtu mmoja kuja haribu Suna. Tuwezi kubali. Saa hii ameenda amechukua tena eka 100,100 ameenda kugrabu huko nini kwa China. Ana collect huko pesa wao na Joho mtu mmoja. Na Joho, mimi nataka nikuambie kitu moja. Enda ulinde Mombasa, wachana na mambo ya Suna.
Yes, wachana, koma
Suna iko na wenyewe.
Achana
koma
Koma,
nayo.
koma kabisa.
koma. Wanasemanga koma. Na sisi Joho tumekuheshimu, lakini kama umeanza hivyo heshima yako itarudi chini. Joho, wewe ndio kiongozi tunasikianga unataka upresident. Tutakuwa na president wa kulagai watu. Tuwezi kubali viongozi, tuletewe viongozi wanalagai wananchi. Tunataka viongozi wenye wanafanyia watu kazi. Na mimi nataka niambie watu wa Suna, hapa Suna kuna viongozi wengi wanaweza fanyia watu kazi. Kuna hapa kiongozi mwenye ako hapa Suna ako na biashara ameandika watu kazi, anaweza fanyia watu kazi. Si lazima Junet afanyie watu kazi. Kuna jamaa anaitwa Omar Osen,
Hussein, Hussein hapo kwa Hussein umeniguza.
anaweza fanya kazi mzuri sana, mzee mwenye anasaidia mtu.
Hussein. Baba yao Hussein.
Tuwezi kubali Joho nani, tuwezi kubali nani akule Suna amalize Junet. Hata Hussein ni mwanaume mwenye anaweza simama hapo.
Hapo Hussein, Hussein.
Hussein. Mohamed.
Hussein ndiye atasimama.
Hussein power.
Hussein power.
Power.
Hussein ria.
Ria.
Hussein power.
Power.
Mimi nataka niwaambie Hussein, popote uko usiogope. Hata kama ni tiketi gani, sisi tumeamua wewe ndo tutakupatia 2027 hiyo kiti.
Hapo hapo.
Kiongozi bila ubaguzi.
Na watu wa Suna, mimi nataka niwaambie ukweli. Huyu Junet hata sasa ndio yako hapa anajidanganyisha ni mzuri. Huyu Junet ndiye alifanya Raila kuingia kwa hii uongozi.
Ukweli ya mambo.
Junet alibeba pesa akaenda akakula pesa ya Raila, akakula na Maslahi Queen akamaliza, na huyu tu Joho mmoja tu huyu. Sasa saa hii wakati walisikia Raila anaenda kupatia share zake ndio akaanza kukuja. Sasa saa hii Junet amechukua advantage kwa sababu yeye amepatiwa post kwa ODM. Bwana yetu tuwezi kubali mharibu ODM.
Hatuwezi kubali,
Tumekataa, tumekataa.
ODM tuwezi kubali mharibu kwa sababu ODM ni chama kubwa.
hatuwezi kubali Junet.
Tuwezi kubali mtu mmoja haribu chama kwa sababu ya Junet mtu mmoja. Junet atangulia aende aache ODM.
Yes,
ODM iko na viongozi wengi sana na tuwezi kubali kiongozi mmoja haribu chama.
wengi sana.
Junet aende. Na sisi tunataka tukuambie Junet, hata kama uko karibu na Raila Amolo Odinga, tuwezi kubali uharibu Suna ati kwa sababu kuna Raila Amolo Odinga. Tutakwambia tu kweli. Na nataka niambie watu wa Suna, Raila Amolo Odinga hana shida yoyote.
Ana.
Raila anakupatianga ticket, wewe utafute mwenyewe kura. Sasa si Raila atakupangia venye utafanya kazi. Sasa mimi nataka niambie Junet for free. Raila hawezi kupatia ticket tena akutafutie kura tena akuje kuambia venye utafanyia wanasuna kazi. Kazi yako ni kufanyia wanasuna kazi, si kazi yako ya kwenda kugrab mashamba zao. Wewe ukigrab hizo mashamba, vijana wetu wenye wako huko nyumbani watafanya kazi wapi? Na saa hii hapa Kenya hakuna kazi. Wao vijana wametegemea hiyo madili ndio waende wachimbe ndio wapate. Kama unataka grab yote, wao wataenda wapi? Na hii Kenya kazi hakuna. Sisi tuko Nairobi hapa tunahangaika. Sisi tutapata wapi kazi? Sisi hata tunatamani turudi Suna tufanye kazi, lakini Junet ame grab yote. Sisi tutaenda wapi?
Mimi nataka niambie wana Suna, wana Nyatike, wana Suna East, wana Migori wote, sasa ni wakati wa kufungua macho. Huyu Junet amekaa kuongozi miaka nenda rudi, ukiangalia barabara hakuna barabara mzuri. Junet amegrab hadi shamba ya kutengeneza matransformer yote amegrab yote. Hakuna pale unaweza jenga transformer ya stima. Hakuna hata shule zenye ziko hapo karibu hakuna stima. Barabara ya Suna ni mbaya. Sasa sisi tutafanya aje? Na watu wanaogopa kumwambia. Sasa ndio kwa sababu tumetokelezea leo tuwaambie wananchi wa Suna, wana Migori, huyu ni cartel, huyu ni mwizi, huyu ni jambazi mkubwa sana.
Jambazi. Atoke. Junet atoke.
Junet aende.
Aende.
Junet aende.
Aende.
Junet aende.
Aende.
Joho aende.
Aende.
Joho aende.
Aende.
Mimi nataka niwaambie Joho na Junet, hata kama mmeweka ati mmeweka umbwa zenyu zinawaangalia hapa, sisi tushajua ujanja yenyu yote. Tushajua hizo umbwa zenyu, uende mziambie, tushajua ujanja wote. Nyinyi mnatumanga hapa pesa ndo mkuje mtengelezee jina na mnaenda mnaibia watu wengine.
Hapo.
Tuwezi kubali uongozi kama hiyo. Wakati Junet wanatumanga hapa pesa ndio wakuje wao wakuje wasifiwe na kumbe Suna inaharibika. Tuwezi kubali hiyo. Alafu kishatumia pesa wanatudharau. Sasa leo imejulikana wao ndio wezi wakubwa. Watu wangapi?
Wawili na Junet.
Joho na Junet ndugu yake. Sasa mimi nataka niambie wana Suna nikimalizia 2027 na waomba kwa heshima yenu. Tafadhali mkumbuke huyu mzee anaitwa nani? Hussein.
Hapo.
Omar.
Hapo.
Hussein baba yao.
Tafadhali naomba.
Hapo.
Huyu ni mzee atawapatia kazi, atawafungulia mabiashara, watoto watasoma free, mtapata stima, hiyo shamba yenyewe nataka kuenda itaenda.
Hapo. Seni mwenyewe. Hapo.
Na waomba wanasuna, mfungueni macho.
Sonya TK.
Nawaomba tafadhali. Naomba wananyatike, naomba tafadhali mshike huyu mzee. Msiachilie huyu mzee. Huyu mzee tumeona vitu zenye amefanyia watu wengine.
Yes.
Hata sisi kuna venye ametusaidia. Ukipata shida hapa, hata umeshikwa, mwanamidi akimwambia ule kijana ameshikwa anaweza kutoa na hakujui.
Alitoa Evans.
Kiongozi.
Na hakujui.
Kiongozi.
Mimi nilikuwa nimeshikwa hapa post, huyu jamaa hata anijui. Yeye ndo alikuja akanitoa. Aliongea na mtu wa media mmoja akanitumia kitu, akatuma nikatolewa. Na simjui, sijaimuona. Sasa mimi nataka niombe wanasuna. Huo viongozi ndio tunataka. Hatutaki viongozi mwenye anakutumia pesa uende umsifu. Hatutaki kiongozi mwenye anakutumia pesa ndio uende utupe mawe. Hatutaki kiongozi mwenye anakutupia mawe, anakutumia pesa ndio utusi kiongozi mwingine.
Yeah.
Hii hatutaki. Tunataka kiongozi mwenye anafanyia watu kazi na mwenye anaweza tufanyia kazi hapo Suna East. Hussein Mohamed mwenye Zamzam.
Hussein Mohamed.
Kama mnajua Zamzam, huyo ndio mwenye naongelelea.
Yes. Yeah.
Najua na Suna, najua mtu anaitwa Zamzam. Ako na hoteli kubwa inaitwa Zamzam. Amefungua hapo Migori. Na waomba tafadhali, mimi ni kijana wenyu, msaidie mzee aingie ndio tubadilishe uongozi. Tuwezi kuwa tafadhali upatie hata mzee uongozi. Unaona tumepatia huyu mwingine kijana aturule hapa president.
Bora yote.
Amepora yote.
Amekula Migori yote.
Sasa nikuulize swali. Tafadhali tupatie wazee wenye wanajua kulinda nchi kushinda kupatia vijana. Vijana wako na mambo mingi. Junet anajiona yeye bado ni kijana barubando, unaona anapora anamaliza. Hataki wao wengine wapate. Sasa mimi nataka niombe nikimalizia, tafadhali wanasuna, tusimameni na huyu mzee. Mimi ndio kitu naweza waomba tu. Asanteni.
Hussein Mohamed.
Okay.
Hussein Lia, onego itie kama.
Ni sawa.